Gamondi anakaa na wachezaji mazoezini. Sawa eh? Na anajua nani anampa nini katika mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Mimi sitarajii Baleke apewe nafasi kwa sababu Dube anakosa magoli. Sio, unanielewa? Baleke afanye anachokifanya mazoezini ili amconvince Gamondi kuweza kumwanzisha, sio kwa sababu huyu kwa nini anakosa magoli? Kwa sababu anajiposition vizuri. Muda wote yupo katika maeneo mazuri na ana link team vizuri, lakini unamuona yupo katika maeneo sahihi. Je, unafikiri ukimweka Baleke ndo atacheza kama Dube? Hebu tuangalie wachezaji wawili hao. Dube anavyocheza na Baleke wako sawa?
Hakuna mtu ana staili yake hapa.
Ni wachezaji tofauti. Kwa hiyo unaweza ukamweka Baleke ukaona kile ambacho Dube anakitoa kwenye timu au zile nafasi ambazo zinapatikana zisipatikane vile vile. Alafu kaanza kusema timu inachezaje. Kwa hiyo mwisho wa siku mazoezi au kiwanja cha mazoezi ndio kimpe nafasi mtu ya kuweza kuingia uwanjani na kufanya kile ambacho anafanya. Si kwa sababu ya jina, si kwa sababu ya historia. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini Dube ataendelea kupangwa na ataendelea kuanza kama anafanya vizuri mazoezini. Lakini kama ata drop na wengine wakachukua nafasi mazoezini na kufanya vizuri, watapata nafasi. Na ndio maana unaona mfano, twende tu mfano rahisi, mtu kama Kibwana. Wakati yupo Nabi, Kibwana alikuwa anafanya vizuri na ndio maana alikuwa anaweza kahamishwa akaweka fullback kushoto, akaweka kulia. Kipindi kile Juma Shabani yupo na anakaa benchi mbele ya Kibwana. Lakini wamekuja wengine wameonesha zaidi. Kibwana sasa hivi yuko benchi. Na kuna muda unamwona Dijobu anaenda kucheza pembeni na Kibwana yupo. Kwa hiyo mwisho wa siku uwanja wa mazoezi ndio ambao utakupa nafasi ya wewe kucheza kwenye mechi. Hiyo ndio merits yenyewe, hakuna kitu kingine hapo. Tukiangalia majina, Yanga nzima wachezaji wenye majina makubwa. Je, wapewe wote nafasi kwa sababu na majina? Hapana, mimi naamini mazoezi ndio atakupa nafasi. Kwa hiyo Dube tunaweza tukamuona sana kwa sababu labda anafanya vizuri sana mazoezini kuliko wengine.